Mikataba bado, yale tuliyopitisha sisi kama wabunge kuunga mkono yalikuwa ni makubaliano. Wananchi wenzangu, sisi tumetoka bungeni na sisi ndio wahusika wakuu wa kuangalia kipengele kwa kipengele. Kwa wale wote mlioweza kusikiliza hotuba zile na michango ya wabunge, tulishauri kwamba mikataba tutauzingatia. Kama tunasema mkataba uwe wenye maslahi mapana ya nchi, ina maana bado hakujawa na mkataba. Nani anakuja anasema nchi imeuzwa? Kila Mtanzania anajua huwa tuna mahesabu ya serikali yanayotolewa na CAG, si ndio? Lakini sasa bandari siku zote imekuwa ni changamoto, upotevu mkubwa, ubadhirifu ni mkubwa pale, tumeshindwa kuendesha sisi kama sisi. Mfano mdogo, nyie ni familia pale nyumbani, umejenga hoteli, umewapa vijana waendeshe, pesa zinapita zinapita mifukoni kwao, nyumbani hakuna. Anakuja mtu anakuambia hivi, gesti yako mama Ashura na baba Ashura, nyie huwa mnawaza kwa mwezi mnakusanya shilingi ngapi, au natamani malengo yenu yalikuwa mkusanye shilingi ngapi? Mnasema tulikuwa tukusanye shilingi 200,000 kwa mwezi. Na je, mnaipata hiyo 200,000? Hapana, tunapata shilingi 40,000 tu ndizo watoto wetu wanazotuletea. Sasa mimi naomba unipatie hiyo, nitakupa 300,000, ila niwekeze, itabaki kuwa ni mali yako, mimi nifanyie kazi nipate faida na wewe uweze kupata pesa yako, nitakuwa nakulipa. Kuna tatizo hapo? Hamuoni kama wewe mama Ashura na baba Ashura, ile gesti mmesaidiwa kuiendesha, uliwaza 200,000, lakini mwekezaji kutokana na kuona eneo lile lina maslahi mapana, unapoteza pesa, basi alimiliki yeye, lakini hati miliki bado unayo. Kwa nini usimpatie? Utakuwa na mawazo mgando sana kama utapinga mwekezaji wa namna hiyo. Lakini vile vile, ndugu zangu, bandari yetu hii ndio bandari ambayo inasaidia nchi zote zinazotuzunguka. Mpaka sasa hivi wenzetu Mombasa wanatuzidi sasa, lakini mwekezaji atakapokuja, ukutoaji wa mizigo makontena itatumia siku moja na sio wiki moja kama ilivyo sasa hivi. Kwa hivyo wafanyabiashara wa nchi jirani watatumia bandari yetu ya Dar es Salaam. CCM oyee!